Na siwezi sema silali, nikukesha mitungi na washa na.
Tuwajenge ama tusiwajenge?
Tuwajenge.
Watu ya Molo mnasemaje? God is good all the time. Kwa mumechoka? Hamjachoka? Si twende basi ndio tusikie. God is good all the time. Hebu tusalimiane kwa hewa. Watu ya kule nyuma, hebu tusalimiane. Mimi sina mengi. Mwanzo niseme asanti kwa hawa vijana. Hawa vijana nilikutana naye mwaka mmoja iliyopita, and asanti sana for the good work ambaye wanafanya. Na niwaambie watu ya Nakuru, hapa kwetu tuko na bahati. Bahati kwa nini hatutoki kwa serikali? Kwa mara ya kwanza tangu 1963, ati tangu 19 ngapi? Hatujawahi pewa waziri isipokuwa hii ndio mara ya kwanza, na tunashukuru dada yetu kwa kwenda kupigana Nakuru, tukapewa mawaziri mara ya kwanza tangu 1963. Niwaambie ya pili, kule kwetu bungeni, na ninamshukuru sana kiongozi wetu, na mlimuona Ichung'wah, si ndio? Si mnajua Ichung'wah? Huyu bwana akili ya Ichung'wah iko mahali ingine ambaye hata sisi kule bungeni hatuelewi. Mliona ule mjumbe wa Kabuchai akasema, "Mr. Speaker, take at article, oh, hapana article, clause 163 where mambo ya mitumba iko." Kimani Ichung'wah akamwambia, "Wewe wacha ufala, wacha mambo ya kulala. Kama unalala bungeni, wewe unasema clause 163 na ile finance bill iko na clauses 57 peke yake." Huyu kijana wetu, na tunakuombea mema Bwana Kimani Ichung'wah. May God just give you whatever unatakika, kwa sababu anatuokoa. Ya pili, kule bungeni kwa mara ya kwanza sasa tuko na machairman watatu kutoka kaunti ya Nakuru. Mimi nikisimama hapa ninasimamia stima na ninatembea na kuona mahali ambaye hakuna stima, ni njia gani ambaye tunafika kwa rais anapeleka stima, na stima zimepelekwa, ametoa zaidi ya milioni 15. Sasa watu walikuwa wana stima, rais kwa miaka 3 sasa wako na stima. Na yeye aliponiweka hakuacha Kimani KK. Si mnajua KK, huyu kijana wenu, huyu kijana wa hapa, si ako sawa? Huyo kijana ndio amesimamia finance katika nchi nzima. Huyo kijana naye akili zake ingawaje ziko chini kidogo ya Ichung'wah, si ndio? Lakini anaelekea hapo juu ya miaka, atafika tu pale. Kimani Ichung'wah akapewa finance. Juzi katika mambo ya affordable housing hapa Elburgon tulikuja tukaanzisha mambo ya affordable housing. Kuna ndugu yetu kutoka hapa Kuresoi South, yeye ni chairman na wengine wengi. Huyu mrembo vice chair, Liza Chelule vice chair. Sasa tuende wapi kwingine kama rais ametupa waziri akatupa machairman? Haya, nimesikia. Haya, atiathia kiumaga. Ninawaambia sisi tunasema hatutoki kwa serikali na hatutatoka. Ya pili niwaambie, alafu ndio niweze kumaliza. Watu ya Molo, mnajua tangu 1992 vita, kila wakati vita, lakini 2013 wakati rais walishikana na Uhuru Kenyatta alisema never again a drop of blood itamwagwa kwa sababu ya mambo ya siasa. Na ndio tunaambia ndugu yetu Bwana Mutai, wewe ni kijana, wacha ufala tafadhali. Mambo ya vita haitakusaidia. Mambo ya kuja kufuruga governor, kama wewe imekushinda kazi, pack and leave. Wacha governor afanye nini? Imagine ati governor ameleta milioni zaidi ya 20 hapa, alafu unakuta mtu anamfukuza. Itawezekana kweli? Itawezekana? Aende asiende? Aende asiende? Alafu yeye anatukumbusha sijui nani ametoka wapi, sijui hiyo sio hizo siasa. Sisi Nakuru hapa hatutaki siasa za ukabila. Tunaelewana? Ya mwisho vijana, Na mimi naomba vijana wetu wa Molo, mimi najua sijui itakuwa ni Friday, ati watu wanasema kutakuwa na makumbusho. Makumbusho sijui ya watoto wetu. Kwa kweli tuna na rais amefanya hatua, akachukua pesa ya compensation na akaweza kupatia ridhaa wale watu duka zao ziliharibiwa ama mali. Alafu sasa tena tarehe 25 iko wajinga, haleti bibi yake, haleti watoto yake waende maandamano. Tunaomba watu ya Molo, kama kuna mtu yote, hata ndugu yako iliungua, ulipeana jina kama haya tulia, kama wewe ngojea nduthi ingine, kwa sababu rais ashatoa pesa. Tunawaambia watu ya Molo, tafadhali, nafikiria ni wiki hii, sijui siku ya Ijumaa, tafadhali tusiende. Kama mtu yote ambaye alipoteza mtu ama akapoteza mali, kama unataka kuomboleza, mimi nilipoteza mama. Nilipompoteza mimi huenda kanisani, naenda kaburi yake, narudi kwangu nyumbani. Siendagi barabarani kwenda kuomboleza ati mamangu alifariki. Tunawaomba vijana msipelekwe kwa barabara. Si namna hiyo. Kama mtu alipoteza, tafadhali nenda, enda kanisani, enda kwa pahali ambaye ile kitu ilikufanyikia, omba Mwenyezi Mungu akufungulie barabara. Tunaelewana vijana? Tumesema twende maandamano. Vijana wetu tunakubaliana, hatutaenda maandamano. Kweli? Watu ya Molo wameamua? Hebu nionyeshe wale wamesema twende maandamano. Ya mwisho ni kura ya amani. Watu ya Molo mko sawa? Huyu dada yangu, mimi hata sina haja ya kumwombea kura. Ile mambo amefanya for the 3 years alipokuja, yeye ako sawa, yuko sawa? Anaingia 2 terms ama endi? Hebu nione 2 term. Mbona huko nyuma mimi hamtaki kwenda na sisi? Watu ya Molo mko sawa? Gavana aende 2 term, asukume ile kazi ambayo amebakisha. Wangapi wanasema gavana 2 term? 2 term ya gavana. Na hata nyinyi hapa kwa tent, mimi nataka kuona sasa, kwa sababu vidole sioni, sijui ni kwa sababu. Hebu tutoe kofia zetu, hebu tuoneshane 2 term ya gavana Susan Kihika, 2 term ya gavana Susan Kihika. Gavana wetu, wewe umerudi, hakuna mambo ya huyu dada yetu. We imagine this lady ametembea kila constituency akipeleka mambo ya empowerment kwa wamama vijana wetu. Tunawaomba mshikilie dada yetu, si namna hiyo? Mtamshikilia huyu wa Karura, huyu mrembo, hata kama ako na mwili kidogo, eh? Lakini wacha niwaambie, hata rori, tunaona rori ya mzigo ile inabaga 40 liters inaendeliako na kajeki kanatosha aje? Huyu ndio ataweza kutusuluhishia, tumpatie 2 terms, ndio? Alafu KK, si KK ni kijana wenu? Si mmechagua yeye mara mbili, mtampatia mara ya tatu? Kweli kabisa, na hakuna viraka, hakuna udanganyifu. Hebu nione 3 term ya wa mwisho ni huyu mkarabati Oscar Sudi, si mnamjua huyu jamaa? Huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa mtamsikia tu akikuja hapa. Niseme asanteni sana, asanti sana waziri. Umesikia mambo ya mashamba, waziri wetu uko hapa, tafadhali unapofika kuja uaddress. Asante. Mimi nitakuja kuomba kura, si ndio? Na si nilikuwa hapa siku ingine, nitakuja tukuje tuombe kura, niwaambie kazi ya seneta si kupigana na gavana. Kazi ya seneta ni kutafuta rasilimali kwa serikali na kuleta wapi? Lakini unakuta huyu mama mwingine, si mnamjua huyu anapiga tei, huyu mama mwingine mshawahi muona? Ashawahi kanyaga hapa? Kuna pesa ati anasema yeye ndio analeta pesa ya kaunti. Huyu gavana alikuwa senate, na mnisikize watu ya Molo, huyu gavana ndio alikuwa senate. Formula ya kuleta pesa kwa kaunti inachukuaga miaka 5. Huyu gavana wetu akiwa seneta ndio alitupigania, we are the third largest kwa kupatiwa pesa. Akiwa seneta ndio alipigana, alafu unakuta mtu amelewa anatuambia ati yeye ndio analeta pesa. Asanteni sana watu ya Molo, Mwenyezi Mungu awabariki, tutaonana siku nyingine.
Asanti, asanti.